Iko hivyo. Bwana, kwanza pole. Mchezo unawazungumzia jamaa, una dukuduku ukiachia na mchezo.
Mimi nasema hivi, niliongea asubuhi kwamba Matola ni kirusi. Matola ni kirusi. Viongozi wote ni kirusi. Viongozi wote waondoke Simba. Viongozi waondoke na Matola hatumtaki.
Shida Matola.
Matola ni kirusi.
Shida ni nini?
Matola ni kirusi.
Shida ni nini?
Matola anatumika ni kirusi.
Anatumika na
Huyu ndio anatufelisha. Leo amedhihirisha kwamba leo makocha wamekuja wangapi?
wengi.
Leo Matola anabaki wewe kama nani? Wewe una msaada gani katika Simba yetu? Ulichofanya nini? Matola hatumtaki na viongozi wote waondoke. Tumechoka, tunaumia.
Lakini Muhindi, kwa namna mchezo ulivyoenda, Simba kila mechi mnapoteza nafasi. Amuoni ni shida ni wachezaji wakina Mpanzu wanakosa nafasi kwenye michezo, lakini mnalia na uongozi.
Leo utasema kwamba wachezaji, angalia kikosi. Leo anaanza na Mukwala ambaye yeye anarukaruka tu. Yeye anarukaruka tu.
Mukwala anaruka ruka.
Toka dakika 10 20 hakuonyesha kitu chochote.
Yes, Mukwala.
Je, huyu kirusi, huyu Matola alishindwa kufanya hesabu? Alishindwa kufanya hesabu.
Kwa nini?
Kwa hiyo huyo Matola huyu ni kirusi. Jamani wana Simba, hiyo ndio ukweli.
Kweli, ni ukweli, ni ukweli.
Huyu ni kirusi, aondoke Simba.
Aondoke, aondoke.
Matola hatumtaki. Leo haiwezekani kwamba tumewabadilisha makocha wakuu karibu 9, yeye habaki pale.
Hatumtaki, hatumtaki. Yupo kwa nini?
Anafanya nini?
Aondoke.
Yes, kocha msaidizi.
Amefanya nini?
Amefanya nini? Hatumtaki.
Alichofanya yeye nini katika Simba?
Simba robo finali.
Na hao viongozi akina Mangungu nao waondoke.
Waondoke.
Mangungu anaifelisha Simba.
Hatuwataki. Baadhi ya washabiki wa Simba ni wanafiki. Kwanza kile kikao kilicho mimi usionyeshe kwanza mimi.
Basi wote tuendelee na vile. Kwa hiyo hoja yako ni technical bench.
Technical bench yote ivunjwe. Yote ivunjwe mpaka yule anayebeba maji aondoke.
Hadi anabeba maji.
Yule anayebeba maji aondoke.
Sasa anabeba maji shida yake ni?
Hapana, hapana, hatuna technical bench, wote wanafiki.
Yale maji yana glucose.
Wote wanafiki.
Yale maji yana glucose.
Muhindi usemi Usemi kwamba Azam walikuwa bora ndio maana wamekufunga.
Wote wanaihujumu Simba. Azam alikuwa hana ubora wote. Azam alikuwa hana ubora wote. Sisi Matola ndio katufelisha leo. Matola aondoke. Hakufanya hesabu za maana.
Matola
hajafanya hesabu za maana.
Umeona nina begi hapa? Umeona nina begi? Natakiwa kwenda Dodoma. Nimetoka na SGR saa 11 alfajiri. Sasa hivi natakiwa nirudi Dodoma, ABC iko pale na nisubiri. Hivi unategemea mimi nitafurahi? Mimi
Watu wanaumia, wanapoteza hela zao.
Mimi mwenyewe naumia. Mimi mwenyewe naumia brother.
Leo ndiye mnakaa mnaicheza Simba, mnaihujumu Simba.
Mheshimiwa, tuongee kama mpira. Sawa. Kweli timu ina perform kama ilivyokuwa ina perform toka mwanzo. Unamtoa Nabi Kamara, unamuingiza striker. Alafu unacheza bila jasho wa nje, unacheza na striker wawili mbele, kiungo unaivunja, mwenzako anafanya sabu, anamuingiza James Akamiko ambaye ukiangalia kwa mpira, kama ni mtu ambaye anajua mpira, James Akamiko ndo kaja kumaliza game ya leo. Kama makocha wanasoma mpira, wanasomea mpira kwenye shule ambazo hawawezi kuangalia mpira uwanjani ukiwa unachezwa. Kwa sababu kwenye
Kwanza kasomea wapi Matola huyo? Huyu Matola kasomea wapi? Kaishia kusoma hapo hapo. Kaenda wapi? Yana ana kitu gani Matola?
Kasoma.
Matola hatufai, aondoke.
Aondoke.
Yaani Matola aondoke, hatumtaki.
Kwenye swala la sabu, wakati Ibenge anaenda kumtoa Kanuti, anamuingiza James Akamiko, sawa, timu yake ilikuwa imezidiwa kutoka kwenye mstari wa katikati wa Simba kusogea kwenye mstari kwenda kwenye lango la Azam. Tulikuwa tumefanikiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 60. Matola alipokuja kufanya sabu, unamtoa kiungo unamuingiza striker, maana yake unajiamini kwamba mechi umeimudu. Wakati huo unaruhusu mabeki wako wale wakina Kapombe ambao pumzi yao sio nzuri, wakapigiwa mipira ya kukimbizwa, wana uwezo wa kumudu.
Kwa hiyo mwarobaini, Muhindi, mwarobaini ni nini mwarobaini?
Matola aondoke.
Aondoke.
Na viongozi wote wajiuzuru. Viongozi wote wajiuzuru.
Inawezekana.
Tunachotaka wana Simba hiyo sasa hivi.
Tuachie timu yetu.
Watu waachie timu yetu.
Basi sawa.
Yeah.
Nini?
Mechi ya leo tumefungwa kwa ajili ya kocha. Kikosi ambacho kimempa ushindi dhidi ya Mbeya City. Amekisambua chote chote kikosi chote. Anaenda kuanzisha kikosi ambacho hakieleweki. Unamwacha Nabi Kamara benchi, unamwacha Soa benchi, unamwacha huyu Jecha benchi.
Bajabili.
Bajabi unamwacha benchi. Hivi kweli kocha kweli Matola anataka timu? Anataka timu nani? Nani timu? Wamuondoa yule kocha aondoke. Alishatuchosha sana Matola. Aondoke ni nani? Yeye ni pale Simba. Aondoke. Mbona makocha wote wanakuja wanaondoka, yeye anabaki?
Lakini wachezaji wenu wanakosa.
Aondoke.
Wachezaji wenu wanakosa magoli.
Wachezaji wa Simba wengine wajitume waondoke. Aondoke Matola. Matola aondoke, tumtaki.
Kosa lake nini Matola?
Matola aondoke, ni kirusi.
Kosa lake nini?
Kirusi pale Simba.
Kosa lake nini?
Kirusi pale Simba tumtaki. Ni kirusi.
Kosa lake nini?
Matola ni kirusi.
Kosa lake nini?
Nakwambia Matola ni kirusi.
Kosa nini?
Matola ni kirusi.
Kosa lake.
Aondoke. Hatumtaki. Ndio anayesababisha Matola tunafungwa.
Usilie sasa. Usilie sasa.
Hatuwezi kufungwa na Azamu. Hatuwezi kufungwa na Azamu.
Azam pia wamesajili.
Ni usema Matola.
Azam pia wamesajili.
Mechi ameuza. Mechi ameuza. Mimi nimeona mzee. Mzee yule anatufungaza.
Usilie, usilie.
Hamna timu hapa tunafanyia mambo gani haya?
Usilie. Unasemaje?
Watu wachie timu Mangungu pamoja na Matola. Inatosha. Inatosha. Inatosha timu ya baba yao. Jamani, inatosha. Kuna wachezaji wengi marejendari wa Simba. Wamwachie hata Mgosi. Tunaumia blaza.
Shida nini?
Tunaumia. Uongozi mbovu. Uongozi mbovu. Sawa? Uongozi mbovu, kuna kitu wanachokijua wao. Jamani, inatosha. Inatosha, aondoke.
Timu ya mama yake.
Sio yake. Mimi nalia na Mangungu, timu sio yake.
Matola timu sio baba yake, atuachie timu yetu. Atuachie timu yetu Matola. Yaani kwa kuanzia viongozi wote wajiuzuru, watuachie sisi Simba yetu. Kwa hiyo miaka tutamfunga nani sisi? Azam anatufunga, Yanga anatufunga, sisi tutamfunga nani sisi?
Mmefunga Mbeya City.
Mbeya City nani babu watakutukana mshikaji wangu, Mbeya City nani? Huyo Mangungu mwenyewe juzi mkutano hajaufunga, katukimbia. Wata kuniambia nini babangu? Watu wachie timu yetu, wote waondoke. Watu wachie sisi timu yetu. Tuna uchungu vibaya mno. Huyo Matola ni na Matola timu ya babake. Huyo Matola timu sio yake. Makocha wengi wanakuja wanaondoka. Yeye nani? Yeye nani? Aondoke.
Aondoke Matola.
Matola aondoke. Out. Tutaingia wenyewe.
Kila siku nikienda kuangalia KMC Simba Queens wanakuja na ushindi. Lakini sisi tunapoteza muda wetu, tuna kazi zetu za kufanya. Lakini tunaamua kuomba mabosi zetu nafasi ya kuangalia. Leo matokeo tufanyia hivi. Sisi tunaumia, mashabiki tunaumia. Tunaacha mambo yetu mengi. Wanashinda na timu ya kike, basi kama hawataki watoke, abaki timu ya kike tu.
Tunatumia hela zetu, tunatumia gharama zetu.
Maana tushachoka. Ipo siku watabaki uwanja pekee yao wanacheza wenyewe.
Tunatoa viingilio, tunalipa viingilio, tutakuja uwanjani.
Watuletea habari za kipumbavu hizo bwana. Watu tunaumia. Tunaumia mashabiki tunaumia bwana. Mimi kila siku nikienda kuangalia Simba Queens mimi natoka na furaha. Lakini nikija huku mimi na huzuni.
Lakini sio wanaume.
Kwa nini?
Eti.
Kwa nini wanashindwa na timu ya kike? Wanashindwa kujiongeza?
Eti.
Wanashindwa kujiongeza wakati wamesoma. Haya, kama leo tumefungwa na Azam, tumefungwa na Azam.
Mbili.
Tutafungwa na nani?
Funga nani?
Tutafungwa na nani?
Kufunga.
Basi hatuna sehemu ya kufungwa. Umeelewa? Basi kwa kila siku tunafungwa na timu ndogo ndogo. Inabidi sisi wenyewe tujiongeze akili. Huyo Matola atoke tu, atuachie timu yetu sisi wenyewe tunataka kufanya.
Huyo Matola